Kwa majina naitwa Lumola Steven Maziku Kahumbi. Ndio.
Wewe ni nani hapa kwenye mkutano mkuu wa CHADEMA?
Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CHADEMA Taifa, jimbo la Bukene.
Tueleze wewe, tunaambiwa una undugu na miongoni mwa mawaziri hapa nchini. Ni nani huyo?
Dr. Hamisi Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii.
Ni nani yako na mnahusiana vipi?
Ni kaka yangu kwa kuzaliwa na mama mmoja. Yeye ni wa kwanza kuzaliwa, mimi ni wa nne kuzaliwa. Ndio.
Na kuna mahusiano mazuri kati yenu, maana kutofautiana kiitikadi haina shaka yoyote kwenu?
Kwa upande wangu mimi ni mazuri kwake. Ndio.
Na tueleze sasa, ilikuwaje huko Bukene, jimbo ambalo umepitishwa kama sio umepitishwa, umetayari umeshinda katika kura za maoni?
Ya. Kwanza ilikuwa ya kipekee sana. Na mimi ndo nakuwa kijana mdogo zaidi ambaye nimeungwa mkono kwa asilimia kubwa zaidi na wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo kuliko wagombea wa vyama vyote vya siasa mkoa wa Tabora. Ya.
Na unadhani ni kitu gani kilifanya wajumbe wa kuamini kiasi hicho, na ingali wewe ni kijana mdogo tu?
Kwanza ushawishi, lakini pili sera, na tatu kazi ambayo nimeifanya kwenye chama. Yeah.
Na tulivyokuwa tunaongea hapa, ulitembea zaidi ya siku 11 katika maeneo tofauti ukiongea na wanachama wakereketwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ulikuwa ukiongea nao nini?
In fact nilianza safari ya kuja kwenye mkutano mkuu wa chama taifa tarehe 20 kutoka jimbo la Bukene kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nilishinda Tabora mjini siku moja, nikashinda Nzega mjini, nikashinda Igunga, nikashinda Misigiri, nikashinda Kiomboi, nikashinda Singida, nikashinda Morogoro, nikashinda Chalinze, nikashinda Kibaha, alafu ndo nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo nilifikia watu 1200. Lakini juzi na jana nilikuwa jiji la Tanga. Kwa hiyo nimeingia jana usiku hapa. Lengo lilikuwa ni kuwauliza wananchi wangetamani CHADEMA tumlete nani kwenye kugombea urais. Ndo jambo kubwa ambalo lilikuwa linanifanya nishuke kila sehemu. Kwa hiyo takriban wananchi 1200 mikoa nilotaja mwanzo na 300 kwa Tanga, jumla 1500, maoni yao wanamtaka Tundu Antipas Lissu.
Ulikuwa ukikutana nao kwa njia gani?
Masokoni na stendi, mchanganyiko wa wazee, vijana na kina mama.
Ulikuwa ukitumia muda gani sasa kuongea na mtu mmoja mmoja, au ulikuwa unaleta unakusanyia kundi inakuwa hivi? Ilikuwaje?
Safari zote nilikuwa nafanya usiku kwa usiku. Kwa mchana nashinda siku nzima sehemu husika kama nilivyokuwa nimetaja ya.
Vijana ambao wanaingia kwenye siasa wamekuwa wakitajwa kuwa hawajaiva kiitikadi, kifalsafa na pamoja misimamo na imani za vyama vyao ambavyo wanakuwa wanavisimamia au vinakuwa vimewapitisha. Mfano, tumeona katika miaka 5 iliyoisha wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo zaidi ya 10 wakihama chama chao na kuhamia chama tawala kwa kigezo cha kwamba wanaunga mkono juhudi. Na wewe ni kijana, hilo kwako linakupa shaka kiasi gani? Na kwa wananchi unadhani itakuwa rahisi kukuamini ukizingatia hicho ambacho kimetokea?
Kwanza nianze kwa kuwashukuru wajumbe wa mikutano mikuu ya majimbo wa Chama cha Mapinduzi kwa walichokifanya, kwa wale wote ambao walikuwa wamesaliti kwa namna moja au nyingine, wakaacha harakati hizi za mageuzi kwenye taifa letu na kudai wanaunga mkono juhudi za Rais Magufuli. Mimi siamini katika watu, mimi naamini katika mifumo imara ya kitaasisi. Kuunga mkono juhudi za mtu ni kuonesha ni kwa namna gani wewe hufai kuwa kiongozi. Kama unaunga mkono juhudi za mtu, walipaswa waunge mkono juhudi za kujenga mifumo imara ya kitaasisi ya kuondoa umaskini kwenye taifa letu, kuboresha elimu kwenye taifa letu, kutatua kero mbalimbali za wananchi wa Tanzania, na sio kuunga mkono juhudi kama ambavyo wao wamekuwa wakijinasibu.
Tunaona ni dhahiri shairi kuwa yapo mambo ambayo Mheshimiwa Magufuli ameyafanya kwa ubora wake na yapo mengine huenda hayajawa mazuri kiasi hicho. Ni mambo gani mazuri ambayo wewe ukiyatafakari unadhani ingekuwa rahisi kwako kuunga mkono juhudi?
Si rahisi kuunga mkono juhudi, isipokuwa mimi kwa upande wa Rais Magufuli sina shaka na mambo mawili, loyalty yake na devotion yake. Anaonekana ni mtu fulani anatamani kufanya restoration ya glory ya taifa hili ambayo so far ilikuwa imepotea. Lakini ukitazama huo mfumo wa chama ambao yeye anaenda nao na yeye pia kapitia mfumo huo, umekuwa sio rafiki kwake.
Umekuwa unakwenda kumwangusha zaidi na badala kumsaidia kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo nguvu ya upinzani inaendelea kuhitajika sana katika kuyapata hayo mageuzi, japo yeye anaweza akapita kwenye chama chake na kadhalika.
Na huko ulikopita kote na umekutana na watu 1500 na ambapo unatueleza hapa kuwa wengi wamekuwa wakipendekeza Tundu Antipas Lissu kuwa mpeperusha bendera katika uchaguzi wa Oktoba. Ni kwa nini hasa unadhani wamewaza hivyo?
Nafikiri wananchi wengi, kwanza wananchi wengi hawawajui wagombea wengine. Wanajua tu mgombea wa Chadema ni Tundu Lissu. Hilo cha kwanza ambacho nimekiona. Lakini cha pili, wananchi wanamuona Tundu Lissu ndo mtu pekee ambaye anaweza kwenda sawa na siasa za mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli.